Kasumulu TV, habari moto moto.
Familia yako, makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kama umesaidiwa na Mungu kuwa hai mpaka leo, si uongeze sana kelele kwa Mungu. Na wewe ambaye umejificha, sogea, sogea, sogea. Tumwambie Mungu tuko hapa kwa sababu umefanya. Ongeza kigelegele. Akalulu, akalulu, akalulu.
Haleluya. Kwa hiyo wale ambao hamwimbi tuendelee kuvumiliana kwa sababu orodha ni ndefu na wengine nimewakatalia. Kwa hivyo hivyo ndo tunaenda, lakini lazima mkutano uende kwa ratiba nzuri. Sema amen. Lakini pia YouTube, ukienda pale YouTube, pale mjini YouTube pale, ukifika pale ukaandika Kasumulu TV pale YouTube pale, utaona mkutano wetu tangu umeanza unaendelea pale. Sema amen. Alafu una subscribe pale, alafu una nini tena? Una comment. Ukisubscribe pale una comment tena, alafu una share, alafu unafanyaje tena? Una comment tena. Mbona mnacheka? Subscribe sasa si ndio nimepatia? Hivyo hivyo una subscribe pale. Alala. Si ndio pendo? Sawa, lakini pia tuna Kasunga TV. Ukiingia pale mjini YouTube pale unakuta Kasunga TV. Wewe andika pale YouTube pale, utamkuta pale. Injili inaendelea. Facebook pia tupo. Lakini Kyela FM wanarusha matangazo yote kuanzia sasa. Kyela FM wako live. Kama ndugu yako yuko nyumbani hajaja, mwambie wewe fungulia Kyela FM. Alafu pale anaendelea kuenjoy na mkutano wetu. Si ndio pendo?
Mahali nimefika nimeona mkono wako. Wewe na kutukuza Mungu mwenye majina mazuri. Wewe ni maji ya uzima, mkate wangu wa kila siku. Wewe ni hatua yangu, nikitembea sijikwai Bwana. Ongeza kigelegele.
Haleluya, haleluya. Hakika mpaka hapa tulipo yeye ni Ebeneza.
Haleluya! Hii ndio furaha yetu na amani yetu. Haleluya! Hebu tega sikio lako sasa. Mungu anaenda kusema na wewe sasa. Bwana ataenda kufanya mambo makubwa kwako leo sasa.
Bwana asifiwe sana tena sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akiwepo basi mambo yanakuwa mazuri. Haleluya. Haleluya. Na wasalimu nyote katika jina zuri la Bwana wetu Yesu. Na wale ambao mnatusikiliza kwa redio Kyela FM, na wote tunawasalimu katika jina la Bwana popote mlipo. Na mnaotutazama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wote tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu aliye hai. Nawaletea habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Kaa tayari kusikiliza. Maandiko yanasema wamebarikiwa na Bwana wanaosikia maneno ya Mungu. Wamebarikiwa na Bwana wanaosikia maneno ya Mungu. Walio tayari kuyasikia maneno ya Mungu wamebarikiwa. Kwa kuwa maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Haleluya. Ukiyasikia maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Yesu akasema maneno haya mnayoyasikia ni roho tena ni uzima. Unakuwa uzima wa roho yako, uzima wa nafsi yako, uzima wa mwili wako pia. Kuna watu wanapona tu kwa kusikia neno la Mungu. Wakati unaposikia neno la Mungu unapona. Sema amen. Nilimuona mtumishi mmoja wa Mungu kutoka Marekani. Akasema mimi siombei wagonjwa. Nikawa na nimeshtuka, kwa nini aombei? Akasema kama ninahubiri neno linatosha kuponya wagonjwa, na nikimaliza kuhubiri tu hapa nitaita waliopona. Sema amen. Na kweli alipomaliza kuhubiri wakapita mbele waliopona. Viwete wametembea, wasioona wameanza kuona. Kwa kuwa neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni roho. Ni roho inayojitambua. Ni roho inayojielewa. Ni roho inayofahamu ifanye nini.
Biblia inasema ni jepesi kuyatambua mawazo. Yaani inaweza kufahamu nafikiri nini. Ndio maana unaweza kushangaa umekuja hapa neno la Mungu inasema na wewe moja kwa moja. Unashangaa ni imekuwaje? Inasema na wewe uko mbali, uko kwenye redio unasikiliza, linasema na wewe moja kwa moja. Linasema na wewe ambao unaangalia kwenye mtandao, linaongea na wewe moja kwa moja. Kwa kuwa neno la Mungu li hai. Mpigie Bwana makofi mengi kama unanisikia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisome neno la Mungu, nisome maandiko mawili matatu hapa. Kwanza kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25, tuanzie pale. Maandiko yanasema mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nisome tena katika Luka 7 mstari wa 21. Luka 7, kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 7 mstari wa 21. Na saa ile ile aliwaponya wengi wa magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Marko 3 sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Anasema, maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamlukia wapate kumgusa. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Wewe ndiwe mwana wa Mungu. Wakilia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Pepo wachafu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tena Bwana asifiwe sana. Nimesoma habari za mwanamke mmoja ambaye katika Biblia alikuwa anatokwa na damu. Kwa desturi za Wayahudi, mwanamke anayetoka damu anatengwa na jamii. Na baadhi ya makabila nafikiri, kama kabila la wenzetu la Wakinga. Sema amen. Walikuwa Unatengwa, unakuwa na chumba chako, unakuwa na vyombo vyako, unakuwa na nguo special za kwako huko huko, na huruhusiwi kumsalimia mtu. Huruhusiwi kumsalimia mtu. Kama utamsalimia mtu basi kwa mbali tu, wajue una shida fulani kwa mbali, lakini huwezi kumsogea mtu yoyote. Kwa hiyo mwanamke alikuwa na taabu kubwa, alikuwa na shida kwa sababu alikuwa anamwagika kwa miaka 12. Hebu fikiria hali ya kutengwa miaka 12. Umsalimie yoyote, mtoto wala nani. Alikuwa kwenye mateso makubwa. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema alienda kwa matabibu wengi. Matabibu walishughulika naye, lakini hakuna kilichotokea. Maandiko yanasema amegharamia mali zake zote, bado kusimfae kitu. Lakini aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, kwamba Yesu anaponya, kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu ni Mwokozi, hakumtilia mashaka hata kidogo. Haleluya. Hakumtilia mashaka hata kidogo. Akaanza kuwaza, nitaendaje sasa? Nitaendaje? Na sheria ya Wayahudi, ukionekana wewe ambaye una mwagika alafu ukawagusa watu, sharti upigwe mawe ufe. Sasa anawaza, nikijulikana mwisho wa maisha yangu tapigwa mawe mpaka nife. Lakini pia nikimgusa Yesu nitakuwa nimemnajisi. Sema amen. Nitakuwa nimemnajisi, kwa sababu yeyote anayemsalimia mwanamke anayemwagika anakuwa amenajisika na yeye, asiwasalimie watu wengine. Na yeye atakuwa amefanyaje? Ametengwa. Kwa hiyo akawaza, nikimshika Yesu na yeye atatengwa. Sema amen. Nikimgusa Yesu na yeye atafanyaje? Akawaza. Amekaa chini anafanyaje? Aliwaza mengi katika ufahamu wake. Lakini baadaye akawaza akasema, nitaenda kuiba upako. Nachotaka mimi ni kupona. Nataka niguse wakati yeye hajui na watu wengine hawajui. Nitapita katikati yao. Nitaenda kugusa pindo tu. Sitagusa nguo yake. Nitagusa pindo la vazi lake. Mwili wake sitaugusa, sija kanajisika. Nikigusa tu pindo lake, nina uhakika nitapona. Nitakuwa mzima. Unaweza kuona watu wanavyomwamini Yesu. Kama wewe una mashaka na Yesu, wako watu ambao wana imani ya kufa. Yaani anasema nikienda kumgusa nikipona sawa, nikifa.
Wakinigundua wakanipiga mawe, potelea mbali. Lakini hakujua kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya watu kama wale. Sema amen, amen. Amekuja kwa ajili ya wachafu wapate kuwa wasafi, walio najisi wasiwe najisi tena, wasiofaa wawe wanafaa, wasiohesabika wahesabike, walio chini wapandishwe juu, wasiotakiwa na jamii waingizwe katika ufalme wa Mungu. Sema amen, amen. Kwa unaweza kuona watu wengi waliokuja kwa Yesu, wengi wao walikuwa wafai kabisa, lakini walipokuja kwa Yesu, wale wasiofaa amewafanya kufaa, amewafanya kuheshimika, amewafanya kuheshimiwa, amewafanya kutambulikana, amewafanya kueleweka kwa jamii. Wasiofaa wanafaa. Haleluya. Huyu mama akagusa pindo la Yesu. Alipogusa tu, uzima ukaingia. Kila kitu kilichokuwa kwenye mwili wake kikastop. Biblia inasema akatambua nafsini mwake kwamba amepona msiba ule. Unaweza kuelewa huyu mama alikuwa na msiba, anatembea na msiba, anakaa na msiba, anaishi. Kuna watu wana misiba yao, na wengine ni siri yake, hamwambii mtu. Mwanamke huyu akipita katikati wa watu amevaa mavazi mazuri, amejifunika kama wanavyojifunika Wayahudi, usingemtambua kwamba anavuja. Lakini ulikuwa ni msiba wake mwenyewe tu. Alipokuwa anapita katikati ya mkutano, watu hawakujua kwamba ana msiba. Unajua kuna misiba, sio misiba ya kufiwa, ni misiba. Kufiwa ni msiba, lakini kuna misiba. Misiba maana yake nini? Ni kitu ambacho kinakuumiza, kinakutesa, kinakunyima usingizi, na hakina namna, huoni mlango wa kutokea. Chochote ambacho hakina mlango wa kutokea lakini kinakutesa, kinageuka kuwa msiba kwako. Kama vile ambavyo msiba hauna namna yoyote, mtu akifa amekufa, hauwezi kugeuza chochote, huwezi kubadilisha chochote kwa sababu tayari ni nini? Ni msiba. Kinachotakiwa ni kulia tu. Kwa hiyo kuna watu wana misiba ya kulia tu, hawana namna ya kutoka, hawana namna ya kutoka, hawana mlango wa kutoka. Wamejaribu kutoka, imeshindikana. Wamejaribu kutoka, imeshindikana. Waliona labda hapa huu ndio mlango wa kutokea, lakini imeshindikana. Umebaki kuwa msiba wake. Kwa hiyo kuna misiba ya mtu binafsi, kuna misiba ya nyumba kwa nyumba, kuna msiba ya familia. Nilienda mahali fulani, niliwahi kuwashuhudia nafikiri mwaka jana. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, naomba tuende nyumbani kwangu. Nikamwambia, mama, nyumbani kwako kuna nini? Akasema, naomba twende ukayaone yaliyoko nyumbani. Nikawa na wasiwasi, lakini kwa sababu alikuwa na mume wake nikaamua kwenda. Tukaondoka naye. Tulipofika kule akasema ingia chumbani. Akasema, akasema ingia chumbani mchungaji, mume wangu si huyu hapa.
Tumekuambia ingia chumbani. Nikasema mume wake twende basi. Asema mchungaji ingia. Tukasema tangulia wewe mbele, mimi nafuata nyuma. Kwa ikabidi atangulie mbele mume wake. Tunaingia chumbani, nakuta kitandani kuna mateso. Mtoto yuko pale kitandani, kichwa kiko hivi, kamwili kako kama hapa, anaishi. Akaniambia mchungaji, ana miaka 7 huyu. Huyu unayemwona hapa nje ni mdogo wake. Akasema haya ni mateso. Mchungaji nisikie, mama nalia. Akasema nisikie mchungaji, omba maombi mawili tu, apone au afe. Kwa sababu tuna mateso kama mnavyotuona. Hageuki. Ukimwacha hapo hapo ile kichwa linaanza kuoza huko. Kwa hiyo inabidi ile kichwa kulivingirisha kidogo hivi. Asubuhi na nini? Kugeuza geuza, kwa sababu usipoligeuza litaanza kuoza pale lipolalia. Akasema mchungaji, akapaza sauti akasema, ninaamini mtumishi wa Mungu amefika huku dadi, naye ameona mzigo wangu, Mungu atafanya jambo. Na mimi nikainua mkono nikasema, Baba, sikia kilio cha familia hii. Wewe unaweza kuondoa msiba huu kama mioyo yao inavyotaka. Mimi nakuamini unaweza kuponya, lakini pia unaweza kuondoa tatizo. Ninapotoka nyumba hii, majibu yapatikane. Nikawa natoka, nikasema mbarikiwe na Bwana, mbarikiwe na Bwana. Mama yule analia hata kuniaga hakuniaga. Nilipokaa siku mbili akaniambia, baba, yule mtoto amekufa. Nikasema, kwa hiyo unasemaje? Akasema nimefurahi. Akasema ni nafuu. Mateso tuliyopata kwa miaka 7. Sema amen. Sema tena amen. Lakini mimi niliomba Mungu amponye. Ila nafikiri wao walitamani sana. Afu unajua Mungu anakupa sawa sawa na nini? Na uhitaji. Mimi nilitamani sana Mungu ajitukuze, yule afanye nini? Apone. Lakini sasa imani yao wao walikata tamaa kwamba hawezi kufanyaje? Hawezi kupona. Njia pekee waliokuwa naona mbele yao ni kifo. Ndio maana mama kwa ujasiri alisema, mama kusema mtoto afe. Hey. Mimi nitegemea kusikia neno hilo kutoka kwa nani? Kwa baba. Lakini kwa mama. Ila ulikuwa ni mzigo, kwa sababu mama ndiye alikuwa anapata mateso. Baba alikuwa hana shida. Yeye alikuwa anakaa tu hapo, lakini mama ndio alikuwa anapata mateso. Alikuwa halali kwa ajili ya yule. Na wakati mwingine kanaanza kulia sana. Sema amen, amen. Hallelujah. Punga mkono kama unanisikia huko uliko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mwanamke alikuwa na msiba wake. Maana yake hakuwa na jibu. Kila alikokwenda alifeli. Kila alikokwenda hakufanikiwa.
Kila alikokwenda hakupata majibu. Mwisho ukageuka kuwa msiba wake. Sema amen. Maandiko yanasema alipogusa tu akapona. Akapona msiba ule. Bwana akuponye msiba wako. Unayenisikia kwa njia ya mtandao, Bwana akuponye msiba wako. Unayenisikia kwa njia ya redio, Bwana akuponye msiba wako. Haleluya. Hauna msiba huo tena. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Yule mwanamke alipogusa akatambua nafsini mwake kwamba amepona msiba ule. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Bwana wetu akasema kuna mtu amenigusa. Yule mwanamke akashtuka sana. Akasema pamoja na kwamba nimepona, napigwa mawe tena hapa. Nimepona. Kumbe mimi niliandikiwa kufa tu jamani. Nilijua hapa na penya kuondoka kimya kimya. Nimejulikana tena. Itakuwaje? Akaona wanafunzi wanamwambia Bwana, Bwana. Akaona hapa kuna muujiza unataka kutoka hapa. Wanamtetea sasa, Bwana, kuna watu wengi hapa wanakugusa. Na wewe unasema nani amenigusa? Mbona watu wanakugusa wengi tu? Hata mimi nimekugusapo. Akajua hapa nimepona. Yesu akasema hapana, siwasemi walionigusa gusa, yuko mtu aliyenigusa. Hawa walionigusa tu kwa bahati nasibu, siwasemi hao, na wasema mtu aliyepania kunigusa. Yupo mtu ambaye amewaza kunigusa, namtafuta huyo. Biblia inasema alipoona hawezi kujificha tena, alipoona hawezi kufanyaje, ikabidi amwambie ukweli wote kwamba Bwana, mimi ni mwanamke ninayevuja damu kwa miaka 12. Nimeenda kwa madaktari mbalimbali, wameshindwa kunipa majawabu. Nilipowaza kuja kwako nikafikiri nitakujaje? Kwa vyovyote nikija kwako wazi, mambo kama unavyofahamu desturi zetu Wayahudi, mambo yangekuwaje hapa? Ningepigwa mawe nife. Nimekuja kwako Bwana, najiweka wazi, kama nikufa nifage sasa, ila nimepona msiba wangu. Sema amen. Sina msiba wangu tena. Yesu akasema, mama, imani yako imekuponya. Binti yangu, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani. Asiweko wa kukupiga mawe. Nenda kwa amani. Asiweko wa kukusema sema maneno. Nenda kwa amani. Asiweko wa kusema kwa nini ulikuja katikati yetu. Nenda kwa amani. Imani yako imekufanyaje? Imekuponya. Yule mwanamke akabadilika pale pale. Badala ya huzuni na hofu, vyote vikatoweka. Akapata raha nafsini mwake. Akarudi nyumbani akiwa na kicheko. Arudi nyumbani akitafuta arukeruke, maana moyo wake umejaa furaha. Hakuna kitu kinacholeta furaha kwenye maisha kama kuondolewa msiba. Yesu ni muondoa misiba. Misiba, mambo magumu yaliyoshindikana, ambayo wengine wamewaza kwamba basi hili jambo mpaka kufa kwangu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, Mchungaji Kasunga, nilipata ajali. Nikasema ehe. Akasema nilipata ajali nimevunjika kiuno. Nikamwambia muamini Mungu atakupa. Akasema wapi? Akasema wapi? Huu ni ndio moja kwa moja mpaka kufa. Ameukubali lile tatizo kwamba litampeleka mpaka wapi? Kaburini. Anajua hawezi kupona kwa sababu madaktari wamemwambia hautakuja kugaini kwamba uwe nini? Uwe sawa. Akamwambia hilo halipo. Utaendelea kutembea hivyo hivyo tu kidogo kidogo mpaka unaenda kaburini. Nikamwambia hivi, muamini Yesu yuko zaidi ya madaktari. Madaktari ni wanadamu. Kuna mahali wanaanza, kuna mahali wanaisha. Lakini pale wanapoishia madaktari, Mungu anaweza kuanzia hapo na akafanya jambo la ajabu kwenye maisha yako. Kile ambacho wameshindwa ndugu zako kukusaidia, Bwana ataanzia pale pale ili akusaidie, nawe uwe na sababu ya kusema pasipo Bwana ingekuwaje? Kama anavyoimba binti yangu hapa, ingekuwaje? Sijui ingekuwaje, yangeendaje mambo bila Bwana kutusaidia pale na hapa, bila Bwana kumsaidia mwanamke huyu, sijui ingetokea nini. Na kwa sheria za Wayahudi ingekuwaje? Lakini Bwana ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, ni mtengeneza mambo. Alienda kwenye nyumba ya kina Martha na Mariamu, wamelia siku 4, wamezika mpaka wamekata tamaa, wamevunjika moyo, lakini kumbe ni Bwana wa misiba. Kumbe ni Bwana wa nini? Wa misiba. Wakamwambia, Bwana, ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa, lakini umechelewa. Hii ni siku ya 4. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Akasema, najua atafufuka siku ya mwisho, lakini leo imeshindikana. Akamwambia, mimi ndiye huo. Kama watafufuka siku ya mwisho, mimi ndiye nitakayewafufua. Nikiamua kuwafufua leo, mimi ndiye nitakayefufua siku ya mwisho. Na nikiamua kufufua leo sasa. Sasa akasema basi inawezekana. Mmemweka wapi? Akasema Bwana yuko pale ananuka. Akamwambia toa jiwe. Toa jiwe. Walipotoa jiwe, Yesu hakuingia ndani ya kaburi. Makaburi ya kule wanachonga ndani ya miamba. Kwa hiyo maana yake alitakiwa aingie ndani akamguse kule. Na wanachonga sio kama wanachonga kwamba hivi, wanachonga kabisa, mtu unatembea kuingia kaburi hilo. Wanachonga hivi na kwenda juu. Ila kule wanakokwenda kumlaza ndio wanachonga, kunakuwa kombako leo.
Lakini hapa penye mlango hapa ni nyumba. Unaingia, unaenda kuona pale walipofanyaje. Yesu hakuingia. Alipofika tu pale mlangoni wametoa jiwe, akasema Lazaro, njoo huku nje. Mponya misiba, Lazaro njoo huku nje. Haleluya. Lazaro akatoka kule. Akatoka kule pamoja na leso na kila kitu. Akatoka anakuja amefungwa, amezungushiwa, sijui alitembeaje. Maana mashuka yale waliomfunga nayo akatembea nayo. Amefurahi kutoka kwa sababu ameisikia sauti. Maandiko yanasema mtaisikia sauti, mtatoka mautini kuingia uzimani. Sema amen, amen. Sema hey. Haleluya. Hale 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 haleluya. Akasema mfungueni sanda. Mfungueni sanda. Wakamfungua sanda. Wakamtoa mashuka. Wakampeleka nyumbani. Wakampa chakula. Akaanza kula. Aliingia kaburini akiwa anaumwa maututi. Ametoka mautini anakula chakula na wala sio mgonjwa. Kwa neno la Bwana tu amekuwa mzima. Ndiye anayemhubiri, ndiye anayemtangaza, ndiye anayewaambia watu hata kama wamekata tamaa wengine, tupo ambao hatujakata tamaa. Tunamwamini El Shaddai, tunamwamini Bwana wa mabwana, tunamwamini Yesu aliye hai, tunamwamini ya kwamba yu hai na yuko pamoja nasi hata leo. Piga kelele, sema amen. Hey. Haleluya, haleluya. Yale yasiyowezekana Bwana anaweza. Yale yaliyoshindikana Bwana anayaweza. Yale ambayo akili za kibinadamu zinagoma, Bwana analo jawabu. Mwamini Bwana tu. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Wakisema haiwezekani ni wanadamu. Wanadamu kwao hayawezekani, lakini kwa Bwana yanawezekana. Hata lile tatizo lako zito ambalo umesema ni siri yangu, simwambii mtu mpaka nakufa, hilo nalo Bwana analiweza. Sema amen, amen. Haleluya. Hale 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 haleluya. Nampenda Yesu, nampenda sana. Wakati mwingine namwambia Bwana nakupenda. Hata nikilala chini namwambia Bwana nakupenda sana. Nakupenda sana Yesu. Wewe ni wa tofauti. Umenipenda hata mimi niliyekuwa sifai. Umenifanya kuwa mhubiri wa Injili. Umenifanya kuwa mchungaji. Umenifanya kupiga kelele kwa watu, niwaambie uzima. Sijawahi kumwona Yesu kwa macho haya, lakini katika roho namuona mara kadhaa. Kaparando kariterebo shanda, katika roho namuona. Sema amen, amen. Pigia makofi kama unamwamini Yesu. Nampenda sana Yesu. Ni muondoa matatizo sugu. Ndio maana alipomwambia Yohana, akamwambia mwambieni Yohana vipofu wanaona. Hawakusema wenye homa. Hawakusema wenye typhoid wanapona. Akasema mwambie Yohana vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wakoma wanatakasika, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema, wanahubiriwa matumaini, Wanahubiriwa mategemeo. Waliokuwa wamekata tamaa ya maisha wanaambiwa kuna kula tena. Waliokuwa hawana nguo wanaambiwa mtavaa masuti. Waliovaa Haleluya. Waliokuwa hawawezi kabisa leo unawaona ni watu. Jumate twetu kale bandu. Bwana ametuketisha pamoja na wakuu. Sema amen. Amefanyaje? Anakutoa mbali, alafu anakuketisha pamoja na wakuu. Usiyefaa unafaa. Kuwatangazia masikini habari njema. Wanakuwa matajiri kutoka duniani mpaka mbinguni. Wanakuwa na heshima toka duniani mpaka mbinguni kwa Baba. Wanakuwa watakatifu toka duniani mpaka mbinguni kwa Baba. Yesu ni muondoa matatizo sugu yasiyowezekana yanawezekana. Nataka kukuambia uliyekata tamaa, usikate tamaa. Bado liko tumaini. Bado liko tumaini. Bado liko tumaini la kutoka hapo. Hata kama uko ndani ya mikatale, liko tumaini la kutoka kwenye mikatale. Hata kama wamekufungia, wamesema wamekuloga, wamekumaliza, liko tumaini la kutoka kwenye uchawi wao. Utatoka ukishangilia, utatoka ukiinua mikono, utatoka ukisema Bwana anaweza hata sasa. Sema hey! Haleluya! Hajabadilika wapendwa. Anaitwa jana, leo na hata milele. Hata leo napomhubiri yuko kwenye viwanja hivi, yuko upande wetu, anasikia chochote kinachoendelea kwako, anajua na hitaji lako, anajua unavyowaza kwenye mawazo yako, anajua ulivyokata tamaa. Ndio maana ameleta neno hili kwamba yasiyowezekana yanawezekana, yatawezekana, yatawezekana. Nasema yatawezekana. Piga kelele, sema amen, amen. Hii ni Injili, ni habari njema iletayo amani kwa watu wote, wote wenye kuisikia, wote wenye kuipokea, wote wenye kuikubali. Italeta furaha maishani mwao, italeta furaha nyumbani mwao, italeta amani kwenye maisha yao, hata kwenye shughuli zao, hata kwenye kazi zao, hata kwenye mipango yao, hata kwenye kesho yao. Sema amen, amen. Haleluya. Mleta habari njema ni Yesu katika mambo yaliyoshindikana. Maandiko yanasema mwanamke mmoja aliyekuwa na mtoto mmoja, tena mwanamke mjane, ana katoto kamoja, ana msiba wa baba, ana msiba wa mume, bado hajafarijika, alafu anasikia mwanao naye amekufa. Kale kale kamoja kamekufa, wamebeba kupeleka makaburini, wanaenda kuzika. Yule mama wanamshika tu watu, hawezi, wamemshika tu, analia. Kuna kulia mpaka Pua zinalia, macho yanalia, masikio nayo yanalia. Machozi mazito. Unatembea kidogo hapo, unatembea anazimia. Wanampepea pepea. Anazinduka. Wanamwambia jipe moyo. Kwa ajili ya nini? Nyinyi si mnao. Nyinyi si mnao. Mnasema jipe moyo wakati ninyi mna watoto. Heri mngenitafutia mwanamke kama mimi, aniambie yeye alifarijikaje. Lakini msinifariji ambao mna watoto na waume zenu mnao. Analia kwa uchungu. Yesu mtengeneza mambo alimuona kwa mbali akasema tupite njia hii. Maandiko yanasema alipomuona anavyougua alimhurumia. Riko shatarando. Bwana akuhurumie na wewe. Bwana akuhurumie na wewe. Unayenisikia kwa njia ya redio, Bwana akuhurumie na wewe. Unayenisikia kwa njia ya mitandao, Bwana akuhurumie na wewe. Bwana akuhurumie na wewe. Pata huruma za Bwana kwa neno hili, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Haleluya. Akamhurumia, akawaambia shusha jeneza chini. Wabeba jeneza mara nyingi wanakuwa na kiburi. Wakamwambia unatuchelewesha. Muda umeenda, sisi tunataka kwenda kufanya nini? Alafu wewe unasema chelewesha, maana yake nini? Utazika mwenyewe. Shusha chini. Haleluya. Waliposhusha akamwambia, binti inuka. Hilda boshanda la bakloriate kaporikayate. Binti inuka. Nani kama huyu anayesema binti inuka? Alafu binti akainuka. Alikufa akiwa mgonjwa, alipoinuka sio mgonjwa, mzima na uzima wake. Akamwambia mama njoo. Mama akakodoa macho akasema nadanganywa nini? Wamemuinua tu mangatukiza maso. Akasema mchukue mwanao, ni mzima. Akamkumbatia binti yake. Walikuwa kwenye safari ya kwenda makaburini, wakageuka. Msiba umebadilika kuwa sherehe. Msiba umebadilika kuwa sherehe. Msiba umebadilika kuwa sherehe. Bwana abadilishe msiba wako kuwa kicheko. Bwana abadilishe msiba wako kuwa sherehe. Bwana abadilishe machozi yako kuwa furaha, kama ilivyoandikwa, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Ayachukue masikitiko yako, achukue kilio chako, achukue huzuni zako, achukue mateso yako, achukue mateso ambayo hauwezi kumsimulia mwingine. Yule mama akawa analuka ruka. Anasema jamani, huyu ndio nani? Wanamwambia ndio Yesu. Kama ulikuwa umjui, ndio huyo wanamuita Yesu wa Nazareti. Ndio mwenyewe. Ndio mwenyewe. Ananidanganya kwa sababu hivi ndio umepona hivi. Hivi ndio umepona, mtoto wako hafi tena hivi. Sema, "Hai! Hai! Yesu!"
Kwa nini usimpende Yesu? Kwa nini usimpende Yesu? Yaani kwa nini usimpende Yesu mtamu namna hii? Kwa nini usimpende Yesu? Kwa nini usitake kwamba Yesu awe Bwana wako? Mimi najisikia furaha Yesu kuwa Bwana wangu. Ameniokoa na mengi, ameniponya na mengi, amenitoa nilikotoka, amenifikisha hapa kwa mkono wake ulio hodari. Vinginevyo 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 sijui. Yesu alibadilisha msiba ule. Hebu ona walivyofika nyumbani. Walikuwa wanalia kilio cha furaha. Unajua kuna kilio cha furaha. Mnalia huku lakini kuna amani ya ajabu. Nilimuuliza binti mmoja analia wakati anaolewa. Nikamwambia wewe umechukia kuolewa? Nivunje ndoa, mimi nina mamlaka ya kuvunja ndoa yako sasa hivi hapa. Maana bado hujafika nyumbani. Akasema baba hapana. Sio. Akasema baba hapana. Sio kilio cha huzuni. Nimefurahi kupita kawaida. Na waza ni kweli au ni ndoto. Bwana akikubadilishia msiba wako, unaweza kulia machozi ya furaha, lakini sio machozi ya huzuni. Maandiko yanasema watu walipojua ni mponya misiba huyu, wengi wakapanga foreni. Hawa wengine waliposhuhudia wakasema tumepona misiba yetu. Wakapanga wote wenye misiba foleni. Maandiko yanasema wakawa wanamgusa, wanagusa upindo kama walivyo. Wanamuuliza wewe uliponaje? Anasema niligusa tu upindo wa vazi lake. Wakapanga foleni. Maandiko yanasema wengine walimlukia. Walimlukia ili waponywe misiba yao. Na maandiko yanasema wote waliomgusa walipona misiba yao. Hawakuwa na misiba yao tena. Ndugu zangu, ni yeye yule. Ni yeye yule Yesu. Anaishi Yesu. Yuko hai Yesu. Ni Bwana Yesu. Yupo hai. Aliponya anaponya. Aliokoa anaokoa. Anaweza hata kwako. Mwamini leo jioni. Mwambie Yesu nimekuja. Atakusaidia na kuhakikishia. Atakupa njia pasipo njia. Atakupa mlango pasipo mlango. Atakupa amani wakati hukuwa nayo. Utacheka na wewe. Yamkini maisha yako yamekuwa msiba. Labda ni ndoa yako, labda ni watoto. Watoto wamekuwa wa msiba ya wazazi. Wako wazazi wameniletea matatizo ya watoto wao. Mama mmoja analia tu. Namwambia sema, analia tu. Namwambia sema shida yako. Lakini amefika mbele ya mchungaji, anaona hapa ndio pa kulia. Analia sana. Kamwambia usilie. Yupo mtuliza vilio na misiba. Anaweza kutuliza msiba wako. Akaniambia baba, watoto Wananitesa. Nimezaa vijana wa kiume watupu, ni wavuta bangi. Wanasema mama nitakubaka. Unauona msiba huo? Baba yao alishafariki zamani. Watoto waliotoka tumboni. Huo ni msiba wa mama peke yake. Ni siri yake, hata hawaambii watu. Alipokuwa nalia nikasikia na mimi uchungu ndani. Nikataka nimsaidie kulia. Lakini nikaona nikimsaidia kulia atalia zaidi. Nikajitia moyo. Nikamwambia mama, jipe moyo. Mungu anaweza kukusaidia. Nilipoomba naye baadaye akanipigia simu akasema, mchungaji, nashukuru sasa hivi wameanza hata kuja wanasema mama pole. Yaani kitendo cha kuja nyumbani kusema mama pole na kazi, wanakuja wanyenyekevu. Kile kiburi walichokuwa nacho kimefanyaje? Ndugu zangu, kila mmoja ana shida yake. Lakini injili ni habari njema kwako. Kama unaamini injili ni habari njema, punga mkono namna hii. Sema napokea leo habari njema. Sema habari mbaya kwangu mwisho leo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Habari mbaya, habari mbaya, habari mbaya uniache. Napokea habari njema. Bwana akupe habari njema ndani yako. Bwana akupe habari njema maishani mwako. Bwana akupe habari njema nyumbani mwako. Bwana akupe habari njema kwenye shughuli zako na mipango yako yote. Bwana akupe habari njema. Sema amen. Hawa wote waliomlukia Yesu walipata habari njema. Walitoka, waliziacha habari mbaya pale pale. Walipotoka walitoka na habari njema. Utoke na habari njema leo. Nasema utoke na habari njema leo. Kama naamini leo sema amen. Utoke na habari njema. Bwana akufariji. Anaitwa mfariji wa ajabu. Anaitwa, unajua wafariji wa dunia wanakuja tu wanakufariji kwa maneno. Wakati mwingine wanakupa kahera. Lakini kahela katabadili nafasi ya mtu. Lakini Yesu analeta faraja kwa kumfufua Lazaro. Ile ndiyo faraja. Mtu anarudi. Yule binti anafufuka tena. Ile ndiyo faraja. Yule mwanamke aliyetembea huku kila siku anavuja damu alipona. Ile ndiyo faraja. Anaitwa mfariji wa ajabu. Akufariji na wewe kwa jina la Yesu. Alete tumaini, alete faraja ndani ya moyo wako, ndani ya nyumba yako, ndani ya mwili wako, ndani ya ndoa yako, ndani ya mahusiano yako. Bwana lete faraja. Leo katika siku hizi kuna watu wana ndoa lakini sio ndoa. Wengine ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya mgongano. Lakini wengine ndoa zao, afya zao zimeharibu. Haziko ndoa.
Naongea na watu wananisikia. Afya zimefanyaje? Zimeharibu ndoa. Ndoa haipo. Ni dada na kaka. Lakini nakutangazia habari njema leo kwamba ndoa yako inapona kwa jina la Bwana. Afya yako inapona kwa jina la Yesu. Nimeleta habari njema. Haleluya! Pokea habari njema. Pokea habari njema. Nasema pokea habari njema. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine Yesu alisema neno tu kwa mbali, mtu anapokea uponyaji. Nilikuwa nashuhudia jana moyo anasema, mchungaji, nakushukuru kwa mahubiri ya redio. Nikasema umepona? Akasema ndio, nilikuwa nasikiza mahubiri ya redio, nimepokea. Nimepona. Nikasema uliponaje? Akasema nilikuwa nasikiza tu nikashangaa nimelipuka pepo. Uliponiambia shika redio, niliposhika tu pepo likalipuka. Nikachanganyikiwa. Nikuja kuamka niko mzima. Ule ugonjwa uliokuwa hapa umetoka. Nikamwambia ndio tayari hivyo. Bwana yuko pamoja na wewe. Simama juu. Simama juu. Uko tayari kupokea habari njema? Uko tayari kurudi na habari njema nyumbani kwako? Sogea hapa karibu kidogo. Mlio mbali kule sogea. Kuna mwingine unafanya biashara hazieleweki. Unafanya kazi haieleweki. Unatafuta mlango wa kupata kazi, hamna kazi. Bwana anaweza kutengenezea njia ukashangaa na wewe umo katika wale wasiokuwa hapo. Hallelujah. Hallelujah. Uliye mbali kule, sogea. Wakati tukiimba kifupi wimbo huu, karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Hallelujah. Unaweza kufurahia kumkaribisha Yesu ndani yako. Tuliokaa huku nyuma, wasaidie wale waliokaa huku nyuma. Sogea, tusogee hapa kwenye uwanja. Baba, asante, unanisikia siku zote na leo unanisikia. Na waleta wote wanaonisikia. Kama ulivyosema Bwana Yesu, maneno haya nayosema kwenu ni roho tena ni uzima. Maneno yako yawe uzima kwa wasikiaji walio mbali. Maneno yako yawe uzima kwa wanaonisikia kwa njia ya redio, kwa njia ya mitandao ya kijamii. Bwana, wote wapate kuwa na uzima. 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 Utembee kutoka utosi hadi unyayo. Hebu inua mkono wako wa kulia juu, kila mmoja, kila mmoja, wote mpaka kule. Inua mkono wako wa kulia juu. Nataka niombe kifupi kwa ajili ya msiba. Misiba, misiba ambayo iko katika maisha ya watu. Hata kama uko kwa njia ya redio pia na wewe unaweza ukainua mkono wako. Madam unajijua unao msiba unaokutesa baada ya mahubiri haya. Nataka kuomba kifupi. Mungu wangu ananisikia. Atakuondolea msiba huo, hautakuwa nao tena. Wewe usiyelala utalala. Wewe usiyekula utakula. Wewe usiyepata mahitaji utapata mahitaji na kazi. Mungu atakupa neema na baraka kubwa. Mungu wetu ni mwema na anaweza. Hakuna neno gumu la kumshinda. Inua mkono wako juu ukiwa umefunika macho. Baba Mungu, asante na kushukuru umenisikia. Nimenena neno lako kama ulivyonituma. Neno lako Bwana halitakurudia bure. Litafanikiwa katika yale uliyolituma. Umelituma neno lako kuwaponya watu wako na misiba yao.
Kama katika siku za mwili wako Bwana uliwaponya watu na misiba yao, wengine uliwagusa, wengine ulisema neno tu, nami siwezi kuwagusa wengi, ni wengi Bwana. Wengine wako mbali, lakini wanatamani msiba wake umwachie. Baba, nakushukuru kama unavyonisikia siku zote, na leo unanisikia. Ninaamuru misiba katika maisha ya wote wanaonisikia na walio tayari misiba kuachia. Ninakuapisha misiba mbalimbali. Nami nasema usiwe na msiba wako tena. Jiwekee mikono kichwani, mikono yako yote miwili kiwekee kichwani. Usiwe na msiba wako tena. Msiba ukuachie, msiba usikutese tena, msiba usikujie tena. Utoke moja kwa moja katika jina la Yesu, na kufunga misiba yote, mateso yote, huzuni zote, koma mara moja. Kama vile bahari na upepo vilivyonyamaza, ndivyo ukome usirudie tena. Natangaza uzima na afya katika miili ya wote. Asante Bwana, umenisikia. Mgonjwa uliyepita mbele, weka mkono pale panapouma. Kama ni mwili wote, weka kichwani. Kama ni jicho, kama ni masikio, weka vidole masikioni. Kama ni macho, gusa macho yako. Kuna nguvu ya Mungu inatembea hapo sasa hivi. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Weka mikono yako pale panapouma. Fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Mmepewa bure, toeni bure. Wewe magonjwa ya aina zote, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye kichwa, kwenye mapafu, kwenye ini, kwenye moyo, kutoka utosi hadi unyayo, magonjwa ya aina zote, uwe umetokana na bakteria au virus, pepo, polio, maradhi yote ya kichawi na ushirikina, pepo unayesababisha hayo magonjwa, pepo uliyekaa tumboni, pepo uliyekaa masikioni, pepo uliyekaa kifuani, pepo unayemtesa huyo kwa miaka, ninakuapisha katika jina la Yesu, toka na kuhama. Achia maisha, achia mwili, achia ubongo, achia moyo, achia ini, achia figo, achia mapafu, achia tumbo la uzazi, na kuapisha katika jina la Yesu aliye hai. Toka uhame magonjwa yote kwa majina yako, na kuamuru katika jina la Yesu, toka uhame. Maana umesema yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Usiwatupe nje kamwe, bali uwaokoe na kuwalinda katika hifadhi yako. Tupate kujua jina lako, tuendelee kukuombea. Asante. Mmewauliza hawa? Wewe ulikuwa unauma nini? Weke mic. Ulikuwa unauma?
Yes, ongeza mic.
Ulikuwa unauma kiuno? Toka lini?
Toka juzi.
Toka juzi. Kilikuwa kinakuuma sana. Hata wakati unakuja hapa kilikuwa kinakuuma. Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia kupona?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Yes.
Wewe ulikuwa unauma nini?
Nilikuwa naumwa, yani nilikuwa nasikia moyo, yani usiku nikilala naona moyo unauma sana.
Sasa hivi unajisikiaje?
Toka ulivyosema kila mtu ashike pale panapomuuma, nilivyoshika tu kifua changu nikaona kama maumivu yametoweka.
Yakaondoka. Wewe ulikuwa unauma nini?
Nilikuwa naumwa chini ya kitovu.
Chini ya kitovu.
Ndio.
Toka lini?
Toka muda.
Muda mrefu umesahau na kusahau.
Ndio.
Hata ulipokuwa hapo ulikuwa unaumwa?
Ndio.
Baada ya maombi umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri.
Umejisikia kupona. Wewe ulikuwa unaumwa nini?
Mimi uzazi unanisumbua, kila nikilala tumbo linaniuma sana, nakosa hata raha.
Wakati unakuja hapo ulikuwa unajisikiaje?
Saizi nimejishika tumboni nakuta tumbo langu limelainika.
Limelainika. Lilikuwa linakuwa gumu. Wewe ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa miguu.
Miguu. Ilikuwa inafanyaje?
Kwa ini ganzi inanishika muda huo huo. Sasa hizi nashangaa miguu yangu hainiumi.
Haina ganzi.
Ndio.
Usiwe na mateso tena. Yesu Kristo akuponya. Mama, ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa toka tarehe 26 bega hili lilikuwa linaniuma sana, yani mfupa wa ndani. Yaani hata kunyosha mkono nilikuwa siwezi, hata kusema kufanya nilikuwa siwezi kabisa. Lakini toka hapo umeniombea nasikia nimepona kabisa.
Mkono umepona. Yesu ni mponyaji. Nataka kukupa ushuhuda huu ili upate kuamini kesho na wewe uje na kupona. Wewe ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kifua kwa miezi miwili, yani pumzi inanibana, hata kusimama kwa muda mrefu nakuwa siwezi.
Wakati huko hapa pumzi ilikuwa inakubana?
Ndio, hata kusimama nisimama pale lakini siwezi kusimama kwa muda mrefu.
Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia ni kama kifua kimeachia, hewa inapita kwa urahisi.
Kwa urahisi kabisa. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mzuri. Na wewe ulikuwa unaumwa nini?
Naumwa mguu.
Ulikuwa unaumwa mguu? Kwa toka lini?
Hadi miaka mingi, lakini hapa ulipo ulisema shika ambapo panakuuma, nikashika pale nikaona mguu unaanza kunanili, yani ulikuwa unapata ganzi, kwa hiyo ganzi
Wakati na kuombea ganzi kaanza kugusa mguu.
Ndio ikaanza kutoka, ndio ikatoka, nikawa natembea vizuri.
Kawa unatembea. Ulikuwa huwezi kutembea vizuri? Kweli? Tembea tuone vizuri sasa. Ulikuwa unatembeaje kabla ya pale? Ulikuwa unatembea hivyo? Sasa hivi unaanza kutembea vizuri. Hebu kimbia tuone, kimbia tuone, kimbia tuone. Oh, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Ehe, na wewe ulikuwa unasumbuliwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa kichwa.
Ulikuwa unaumwa kichwa toka lini?
Nilikuwa naumwa kichwa nikawa nashindwa hata kuja kwenye mkutano leo. Hivyo jilazimisha kuja, nilikuwa nimekaa pale nyuma, kichwa kikawa kinanigonga. Ulivyosema walio na shida wapite mbele, nikapita mbele. Baada ya maombi nikaona kichwa kimeachia.
Kimenyamaza.
Ndio.
Kimeenda moja kwa moja. Wewe ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa kipanda uso.
Kipanda uso. Wakati unakuja hapa kilikuwa kinakuuma.
Wakati nimefika hapa nikaona nimekuwa na nafuu, nimepona kabisa. Na jicho pamoja ilikuwa inanipiga sana.
Jicho
Jicho la mkono, jicho.
Lilikuwa linafanyaje?
Ilikuwa inanigonga gonga ndani
Inacheza chocho kama vichomi vile. Sasa hivi unasikiaje?
Sasa najisikia vizuri.
Vizuri kabisa. Yesu ni Mwokozi.
Mimi ni sukari inanisumbua.
Na wewe? Mkono. Ehe.
Sukari inanisumbua mimi na sasa imekimbia kwenye macho.
Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Ehe, rafiki yangu?
Ndio. Namshukuru Mungu toka siku ile maombi ya Jumapili mpaka saa hizi. Mkono saa hizi unaendelea vizuri, naweza nikaukunja na mguu saa hizi umepona.
Unaendelea vizuri.
Na namshukuru Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana. Huyu bwana alipata ajali ya pikipiki na Jumapili tulikuwa naye, alikuwa na mkono na nashindwa kufanya kazi huo na mguu, lakini baada ya maombi Bwana amemponya. Anaendelea vizuri. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi kabisa. Mungu awabariki, twende tukakaa turudi. Mungu atubariki. Kesho tutaendelea na maombi tena kwa wenye shida mbalimbali. Kama nilivyosema nitaombea tena na tena, basi jipange kwa namna hii.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah.